Sasa si walikuwa na advice nifanye stima.
Mm.
Mimi nikasema nitafanya surveying. Si ikabidi nikafanya surveying. Sasa huyu mume wa sistangu,
Mkubwa.
sistangu mkubwa, the first born, alikuwa mtu wa mkono wa baba yangu. Baba yangu alikuwa surveyor, alikuwa licensed surveyor.
Survey pia.
He had reached to an extent ya ile the maximum level ya surveyor anaweza fika. He had reached that. Alikuwa lecturer mpaka University of Nairobi na alikuwa na maofisi zake. So huyu Omosh, huyu mwenye ameoa sister yangu mkubwa, alikuwa mtu wa mkono wa
Buda.
Babako.
Buda. So professionally, sorry to say that, lakini itabidi, professionally kitabu hajapitia class, lakini ako na experience.
Huyo Moshi.
Any experience that surveyor anahitaji ako nayo.
Ya kutoka kwa babako.
Mimi naweza confirm as a surveyor anaweza fanya hiyo kazi ya survey, kufanya subdivision, kufanya hii kazi ya surveyor alikuwa anaweza kufanya, lakini hajapita class.
Class.
Sasa he was advising me not to do it. Nimesema that day that I got Angel, baby Angel, this is my blessing. Our daughter mwenye tulipata, Mungu alitubariki naye. The exact day ambayo nilipata Angel, it was on a Saturday. The exact day I got a call that umepata news. News ni gani? Omosh is dead. Omosh alikuwa anapitia, this is after tumefukuzwa Gedhu. Si tulitoka Ngong, tumesema tulitoka Ngong tukaenda Githurai, huko ni mahali nilizaliwa nilelewa.
Mkaenda huko Moyoko.
Sister yangu akanifukuza, akiwa na sister wengine wakanifukuza sababu ya disliking my wife and disliking my life and disliking my decision.
Ya job. Ya yenye huko unataka kufanya.
Wako wanataka nifanye na progress. Walikuwa
Wanaona kuna gari.
na anticipate ni angaike.
Uanguke.
But despite mimi kuangaika ati nafungwa jela, najipata I can be able to withstand ati nafanya biashara ABCD nafanya. So they were against me. So first of all, sistangu before Omosh die, kuna sistangu second born sister. After wanifukuze huko Githurai. Sasa si second born sister, what happened after that ni second born sister akapoteza, si kitu nafurahia, but akapoteza mtoto wake wa kwanza. Remember that walitukemea sababu ya kutopata second born. There's no one. Imagine all this time nikipoteza watoto, nikizika watoto, nobody from my family never visited. Nobody came and tell me that John, pole pole, pata nguvu.
Hakuna.
It was only God and my wife and my daughter.
Second born wako akafa, si ndio?
Akafa
Na second born wa huyo ni second born pia alikufa.
first born akakufa.
First born wao wa dadako second born.
Akakufa. Akakufa.
Hiyo hiyo muda.
Hiyo muda after kunifukuza Githurai. Si nimetoka Ngong. Si tunaendelea kuisha. Tuko kwa operation kuisha.
Na juzi mtoto akazaliwa. Malaika akazaliwa, si ndio?
Saa hizo, kumbuka saa hizo nimeshapita hospitali, maombi yote, nimeenda cell, police station nimekimbishwa, pesa nimekimbishwa, nimefungwa mpaka police station pale kukaa more than one week.
Na maombi.
Yote. Si hiyo yote nimeshapitia.
Na wamemkana.
Na wamenikana, inakuwa kazi ngumu. Na remember my father was a surveyor. Alikuwa na mashamba. Remember at this This time zenye napitia hii yote, kuna shamba ambayo iliuzwa nini, Kitengela.
Kitengela
Iliuzwa.
Iliuzwa ya familia.
Au kukuuzisha ndani.
wakakunyima pesa.
Na sinahitaji pesa, sikuhusishwa. Haya, wacha ujue kwa nini sikuhusishwa.
Wakauza wakachukua pesa wenyewe.
Wacha nikuambie kwa nini sikuhusishwa. Si shamba iko worth, kwa mfano it was three portions, an eighth, an eighth, an eighth. Each eighth was worth 2 million. This is 6 million paid cash.
6 million. Watu wangapi? 5.
We are six.
6.
So I was entitled to 1M, si ndio? Sio ingenisolve mambo makubwa sana, hata singekuwa nalia leo.
Yote sana.
Sasa all that was halted. Aje? Kuna pesa ati sijui ati nafaa kucontributiwa ya kununua shamba ya kinyumbani, kuna pesa sijui ya fulani, yote ilifanywa hivyo.
Shamba yake.
Brother yangu akapewa portion yake, wao wengine wote wakapewa. Au, even my sisters, imagine, wakapewa.
Your sisters.
Alafu kulikuwa na pesa fulani tulikuwa tumetenga side ya Githurai renovation, tuko na boma Githurai renovation. That time nakimbizana kukimbia east and west, natumia pesa ya client. Githurai renovation, yani nyumba itengenezwe, ibomolewe mabati, iwekwe. Mimi kumbuka nakimbishana na life ya wife, life ya wife,
Na una pesa.
life ya mtoi. Pesa inatumika kufanya renovation na mtoi akafa.
Na mtoi akafa.
Nobody came.
Hata pole kuambiwa.
Na at
Hata ya simu.
that time nikaenda mpaka kwao, nikaenda na barua za kuonyesha ni pesa ngapi nahitaji, mpaka natumia pesa yenye nimepata kulipa fare yao, kusimamia ndio wafike mpaka hospitali kuconfirm. Nobody contributed.
Hata wakukujanga wote kuconfirm, ni mmoja tu aliconfirmingi.
Nobody even said sorry. Hakuna mtu hata acha sorry. Unaona ile sorry ati pole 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 John.
Hata ya simu tu.
Utakuwa what they told me, enda kanisani watakusaidia, pigia watu wa masi.
Hakuna masi.
Ai, ai, ai.
Juu walikuwa wanajua wewe ni mtu wa kanisa.
That bro, nilikuwa mzee wa kanisa, nilikuwa mzee wa kanisa.
Ndio maana wakakutuma kwa kanisa.
Sasa that brought me down, ikanipeleka chini. Saa hizo kuna pesa kwa akaunti ya familia wanatumia kufanya renovation. Saa hiyo renovation inafanyika, I'm asking for money. Hii ni life ya wife. They disregarded them that way. So that made me
Auntie umesahau dad, auntie alikujanga.
Weka sound.
Auntie alikujanga, auntie mmoja wao sasa, side ya mwenye brother ya mama yake. Sasa anamuita auntie, alikujanga Rongai. Sasa mtoto ashakufa. Huyo ndiye alitokerezeanga peke yake.
Peke yake.
Na alianzianga kwa gate
Auntie.
Na sister yangu huyu sister yangu mwenye unasema alipoteza mtoto wa kwanza, huyu sister second born, unasikia nililipa mpaka fare ati watu wakuja wa confirm.
na hatujaionana na yeye.
Huyu sister yangu nilimlipia fare akuje taxi, nilikuwa natumia taxi at that time, nilikuwa nishapoteza gari zote, natumia taxi. Nikatumia taxi, nikamwenda mpaka kwao kwake, nikanunua maziwa mtoto wake huyu mwenye alipoteza, nikanunua maziwa, alikuwa special huyo mtoto wake, maziwa. Akaniuliza, "Hey John, wewe ndio unafaa kununuliwa maziwa, wewe ndio uko na mtoto usi." Nikamwambia jinsi vile nimepitia maisha yangu, siwezi kubali kuja kwako hivyo, na nikampatia maziwa. Imagine after that ananiuliza hivyo, ndi tulimbeba na tukaenda hospitali na hata shilingi.
Hata
Na jana yake kuna pesa ya kifamilia, everyone got paid.
Na hukupewa.
Sikupewa. They went to an extent mpaka sister yangu wote waka reconcile ati sifai kupewa. Imagine. Imagine. This is the grace of the Lord. Ameniweka mpaka sahi.
It is the grace of the Lord that has put me
Na Mungu tu atakurudisha mahali ulikuwa na zaidi.
Takuwa saidi.
till now. So mimi niko confident nikisema there is the God is alive. Yani I have a testimony that God is alive. In every situation that anyone outside there anapitia, God is alive. God is very close to you. Mali ni unaona kama Mungu hayuko, ndiye ako karibu zaidi. Mimi nilimuona ako karibu zaidi. Kwa sababu kama ni mimi leo, siku ya leo, nasema niko na Angel analia usiku, ati usiku hatulali sababu ya Angel. Tulikuwa tunasema ati oh, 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 ati itafika wakati tutasikia nge. Nakwambia siku ya leo tuna compete nani ataamka usiku aangalie Angel.
Kila mtu anaamka anang'ang'ana amke.
Anang'ang'ana. Lakini nafurahia. Asubuhi nafurahia, nasema hey, by the way
Mungu, acha Mungu aitwe Mungu.
By the way, tujaendea dawa.
nililia.
Chukua zile dawa.
Nililia. God is great.
Mungu ni mkuu. Mungu na Mungu, mimi naamini Mungu.
God is great. God is great. Yaani Mungu ametupigania njia ingine na naamini atatupigania zaidi na zaidi na zaidi.
Na mzidi kuomba Mungu. Kama Mungu amewapea mtoto na kwa zaidi ya miaka 12.
10 na tulianza kutafuta Sheila akiwa na miaka 5, so hiyo ni 11 years.
11 years.
11 years, 11. Ndio saizi mwaka 12 umepata mtoto. Mungu ni Mungu.
Mungu ni mwaminifu.
Yeah.
Ni mwaminifu na naamini pia kwa kikazi pia atanirejesha mahali nafaa kukua, kwa sababu I as John I'm very eager na niko very to the maximum point kufanya kazi ya mtu.
Atakurejesha mahali ulikuwa.
If anyone outside there ako willing kunipatia kazi, I can assure him or her 100% sure that his job will be delivered in time and in full.
Na huwezi muangusha hata siku moja.
Na siwezi mwangusha sababu God is faithful. Watu wote ambao nilikuwa nadaiana nao kazi walinisamea through the grace of the Lord. Na nilipitia mambo magumu, wenye nilimanage kudeliver kazi nilideliver, wenye nilimanage kuelewana nao tulielewana, wenye walinipata kwa sheria walinipata, tulimalizana nao wote, tukarejeshiana title na tukamaliziana. Lakini I am so fresh to
To start again.
start again and to reach my destiny.
Na sasa kuna mtu anataka kukupea kazi, ama kuna mtu anataka kukuulizia kazi sehemu fulani, ama kuna mtu anataka kuja pia ku interview. Unaweza weka namba ya simu hapa. Tusomee namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0710 877 007.
Yeah.
Na labda kuna mtu hapo anaweza tuma maziwa, anaweza nunulia mtoto maziwa, na mama anaweza peana namba yake ni Masi. Hao watu wanaitwa Masi Masi. Na huyu anaitwa John na mimi naitwa John. Unaona? Mungu naye ni nani?
Peana dadi ile ingine.
Hiyo ingine ni 0710 479 741. Sababu napatiana hiyo ingine imerejistiwa jina yangu. Sababu napatiana hii kwa sababu 2019 tuli get to an extent that tulikuwa without any option to get out of that hospital. Tulitumia pesa mingi. So ID ya wife ilibaki huko na some titles zilibaki huko.
Basi
Till today nadaiwa pesa fulani ya pesa hospitali Rongai huko.
hospitali.
So ID yake ilibaki huko na line yenye alikuwa ameregister ilikuja simu ikapotea, so replacement ikakuwa shida. So amekuwa akitumia namba yenye iko registered kwa ID yangu.
Lakini unaweza enda ushika ID ingine.
Anaweza enda ashike ID.
Tunaweza shika, lakini juu hatuna ubaya, tunatakanga tu tuende tu solve, tumalizie, watupee nini
ID.
Mungu akikupea kazi, unaenda mnasolve na
ID zetu. Hata wamekuwa wakiongea na sisi, wako sawa, tumekuwa tukiongea.
Tumekuwa tukiongea hata wanajua tulipata mtoto
Hata wanajua tulipata mtoto, hiyo management
wakasikia raha.
wakasikia raha.
wakasikia sawa na wakatuambia tukipata kitu kidogo tuende. Sasa hiyo kitu kidogo walikuwa wametuambia tukiwa na 50,000 tunaweza enda.
Kwa hivyo ilikuwa mingi sana.
2.5.
Tulibaki, tulikuwa lakini tulibaki na 200,000 yenye imebaki deni.
2.5 million.
Ilikuwa 2.5 mkalipa, ikabaki 200,000.
Sasa sasa
Kwa hiyo 200,000 umewapunguzia 150, mpeleke 1, mpeleke 50,000.
si kupeleka ati 50 ati ikuwe cleared, ni tuwe tukipeleka pole pole.
Pole pole. Oh, ndio wape ID. Mkipeleka 50 unawapea ID.
Na hiyo title juu tuliwaelezea hii kuwa yetu, kuna title deed
Oh. Title deed. Oh, ni ya client.
Ni ya client.
Kwa hivyo client sasa anaelewa kweli ama anapeleka mbio?
Haelewi, amekuwa akipelekwa hivi hivi.
Nimekuwa nipelekwa mbio mbio.
Anajua iko kule kwa OC.
Ajui.
Yeye anajua aje? Anajua ameibiwa.
Anajua title ilitokanga juu
Anajua tu iko registry.
Eh.
iko registry juu tulikuwa tumechukua mpaka picha yeye anajua title yake ilishaga, iko
So iko
Kwa hivyo yeye
sawa, iko safe.
akifanya search anaona title yake iko sawa.
Iko sawa, iko kwa
iko sawa.
Iko sawa.
jina yake.
So the physical title
Lakini sasa
Na yeye anajua iko sehemu gani?
ajui, na balance yenye ako nayo ya baba yetu ni kidogo juu ni 30,000.
ajui.
Sasa hata akitupea itusaidii.
Yeah, it will be like a drop in the ocean.
Haitasaidia. Ingekuwa at least kama 150 ama 100, ingesaidia.
Ingetusaidia.
Yeah.
Lakini sisi furaha yetu ni ati si ati tumepoteza nini, hatujapoteza title ya
Sound.
Iko.
client iko.
Iko uzuri iko.
Na ni kazi yenye nilifanya, ni title yenye nilifanya nikaenda nikashika.
Fanya.
So anybody outside there anajiuliza kwa nini nilifanya hivyo, anaweza get into my shoe. Nilikuwa in a desperate situation na siwezi kubali kuingia in that situation anymore.
Again.
So I need job A, job B, job C, job C. So anybody ako na job
And then
Na unajua kuna watu wengi wanasema niko na gari na anatafuta driver.
anipatie job.
Hiyo nayo wasemaje?
Naweza fanya.
anaweza fanya.
Yeah.
Naweza fanya.
Najua hapa watu wengi wako na magari. Na ni gari gani labda mtu anataka kupea kazi ya gari? Ni gari gani unaweza endesha?
Any car automatic nitafanya.
Na hizi kubwa za michanga.
Tuseme lazima niende refresher course, lakini automatic
Oh, lakini saizi kama mtu ako na, kuna mtu labda akuwa anataka kuweka umfanyie Bolt, Uber, unafanya.
nafanya hiyo.
Unafanya hiyo.
Hiyo nafanya.
Sasa rudia namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0710 877 007.
Na hii ingine yenye wanafikia mama at least wamwekee maziwa.
0710 479 741.
Yeah, mimi pia wewe hutaki kazi?
Mimi naweza taka mtu mwenye anaweza nisupport. Unasikia sikumaliza shule, sina course yoyote.
Ah, huna kosi.
Mimi ni biashara. Na biashara yenye nimekuwa nayo, yes, iko haijakufa kabisa.
Biashara tu.
Na penye nimekuwa nimefungua kazi, mwenyewe tunaelewana na yeye vizuri juu anajua nilijifungua. So sahii niko na arrears ya miezi 2, lakini si nyumba ya pesa mingi, juu nalipanga 1500. Niko na arrears ya miezi 2 na pia mzigo. Unasikia mzigo ndio tumekuwa tukikula, nauzanga manguo za watoto na viatu. So hiyo ndio mzae amekuwa akinishikilia nayo, ndiye anaendanga pale Limuru kwa stage, nafikia mlimuona. Anauza, tunapata ya maziwa, tunapata ya pampers. Sasa sahii kazi iko chini.
Oh.
Mimi hata ninaomba tu mtu tu mwenye atajitokeza hapo nje ape mzae kazi ya nisimamie, ama kuna Good Samaritan anaweza nisimamia. Juu mzigo napatanga saa zingine napata bale na 16,000, 20 to 25. Nikiwa na mizigo mbili niko sawa kurudi kazi. Juu saa hii nasikia nimepona, ni mahali naweza enda na mtoto pia mimi napata pesa yangu.
Na sasa mimi nashukuru sana. Nataka tumalizie kama kuna kitu kiko kwa roho yako na una feel like unaweza sema kabla tumalize. Chochote tu kama kuna kitu, kama hakuna tunaweza funga.
Kama gani sasa?
Mi naweza sema hivi, anybody outside there ambaye anapitia mambo magumu, remember that saa zile unapitia mambo magumu, God is very close to you. Mimi despite that I'm not my 100% pale nataka kukua, I have testimony in my tongue. I can speak testimony in my tongue today, kwa sababu kuna 90% of the problems that I pass through, God ame come through na akanijibu na akani give victory in his own way. So God is with everyone passing through a hard time. So never lose hope. Believe in the Lord. He is alive. He is alive. He is alive.
He is alive. He is alive. Na repeat, he is alive. Yule ambaye anasema God is not there, he is alive. He is alive. Mimi nimemuona in my life. Despite me being not 100% where I'm supposed to be, I have seen the Lord in my life. So I want to tell anybody outside there passing through a hard time, gain your strength and believe in your God. He will see you through. Hivyo tu.
Sasa mimi nashukuru sana. Masi wawili na
Kuna kitu ingine ya mwisho nilikuwa naomba tu Wakenya tu mtusaidie, mpe mzae kazi, atafanya tu vizuri juu kama mama kuna vitu zingine unapitia uchungu. Sasa huyu mtoi wangu alikujanga kabla hajafikisha, kuna dawa anafaa kutumia. Sasa ukiangalia kama hii Johncena hii ni mzee, hii ilinunuliwa jana.
Hiyo.
Hii dawa moja hii ni 540, hii ni 650.
Ndio naona 650 hapo.
Hii dawa tumekaa ndio inunuliwe jana, tumekaa bila kutumia, of which hafai kukaa hivyo na pesa.
Juu hakukuwa na pesa.
So ninaomba tu mtu tu hapo nje yoyote tu atusaidie tu mzae apate kazi. Juu unapata hiyo 500, dawa inatakikana ni ya 500 na labda hiyo 500 ndio tuko nayo.
Na food bado.
Na food bado. Unapata tumekuja tumehesabia hata hiyo 500 haitoshi, kwa hii nyumba haitoshi. Unapata saa mnaweka kwanza dawa kando ndio mkule. Juu maziwa pia inatakikana 6 months.
Anafaa kutumia after how long?
Sasa inavaa ikiisha. Sasa kama hii
Mtoto alikuja miezi mingapi?
alikujanga na 33 weeks.
33 weeks. Hizo ni 12 weeks. 33 weeks ni miezi mingapi?
Ni miezi almost 7, si ndio tata?
Karibu ni 7.
Saba.
Mi najua kuhesabu na weeks.
Saba.
7 times 4.
31, 7 times 3, 21. Eh? 21 plus 7, 28.
7 times 4, 28. 8 weeks.
21 plus 7, yeah, 28.
8 weeks. 8 times 4 ni 32.
8.
So ni 8 weeks, 1 week.
8 weeks.
8 weeks, 1 week.
Sasa lazima azitumie mpaka afike miezi 6.
Oh.
Sasa unaona?
8 weeks, 1 day.
1 week.
8 weeks, hizo 9 weeks. 8 weeks, 1 week, 1 week.
8 weeks.
9 week, hiyo ni 9 weeks.
8 weeks.
8 weeks, 1 day.
One day.
Yeah.
Sasa mnasema nini?
One day.
Yeah.
8 weeks ama 8 months.
8 months, 8 months, 1 week.
Oh, 8 months.
8 months, 1 week. Exactly.
8 months, 1 week. Yeah, not 8 weeks, 1 day.
Exactly.
Sasa lazima atumie hizi.
For 6 months.
Lazima for 6 months. Ikiisha tunabuy. Sasa inakaa ile ndio itaisha sasa tena. Ndio tununue. Unaona vitu kama hizo ni uchungu sana. Alafu pia mtu hii hafai, nikipata stress pia ananyonya stress. Na mi nakuanga mtu wa kutosheka. Kwanza mi nikiwa na kiroma kwa nyumba mi nakuanga sawa. Vitu zingine nasahau juu. Kama landlord si tunasumbuana naye, lakini mi nikijua niko na food, namwambia kama ni kwa chifu basi nipeleke. Tumepelekana na yeye kabisa. Hata jana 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 alikuwa hapa. Lakini namwambia sasa nifanye nini? Na najua mimi haezi nitoa, lakini hiyo si furaha yangu juu najua ni nyumba yake na ni haki yake tumlipe.
Na ni haki yake, yeah. Kwa hivyo
Na hata pia natamani pia kuhama. Sijui kama mmeona panya mkiwa mmekaa hapa, kuna saa zingine hata zinafika kwa bed. Saa zingine unaosha vyombo, unasikia mtoi analia imemshtua.
kwa mtoto.
Najua pia huto tupanya tudogo tukiona mtoto akifanya mkono pia tunatoroka, lakini haipendezi.
Lakini Mungu atafungua njia.
Ni hiyo tu. Amen.
Na kuna watu wana roho nzuri hapa, labda kuna mtu anaweza kutumia hata 50, kama uko na 50 wewe mtumie tu hata kama ni 50. M-Pesa inakuja jina gani?
Inakuja John Nsumba.
John Sumba. Umesikia? Nitawaandikia hapo chini, hiyo ni namba hapo chini kwa screen hapo, kama unaona namba ya simu hapo, hiyo ndio namba ya M-Pesa. Yeah. Mimi nashukuru sana na nimemaliza.
Pia si tumeshukuru sana, Mungu awabariki na awainue kwa kusikia kilio chetu juu si tulisikia depression itatua.
Amen.
Unapata unafika mahali hauna hata mabeshte. Watu wenu hata kama mi side yetu wanga wananisupport, lakini unapata saa zingine ni kama wanachoka.
Hawana, najua.
Hawana uwezo. But kuna sistangu mwenye nimename sasa huyu mtoto amesimama na mimi sana. Hata nikinunua hii dawa jana alinitumia 200.
Ukaongezea.
Nikaongezea.
Mungu atafungua njia kama amekupea mtoto. Usembuse kazi ama chakula kula. Unajua Mungu ndiye anaona, Mungu anajua kila kitu. Na Mungu pia anakujaribu uone kama unamwachilia ama bado utakuwa na yeye.
Kweli.
Ndio maana amekupea, amekuonyesha kuwa Mungu hapo, yuko hai. Ndio. Asante sana.